Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pamoja na makosa mlioyafanya ya kuvamia eneo la watu, lakini Dr. John Pombe Magufuli ameniagiza niseme mambo mawili. La kwanza, hakuna nyumba ya mtu itakayovunjwa.
Ni kauli ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akiwaeleza wakazi wa Pugu Station kwamba hakuna nyumba yao hata moja itakayovunjwa kwenye eneo hilo licha ya kwamba wakazi hao walivamia eneo la mwekezaji kinyume na sheria. Lukuvi ameyasema hayo leo Septemba 7 mwaka 2018 mara baada ya kufanya ziara na kuwaeleza wananchi wa eneo hilo linalokadiriwa kuwa na kaya zaidi ya 2000 kuwa lilikuwa la serikali na serikali wakaamua kumuuzia mwekezaji na mwekezaji akakopa benki akashindwa kulipa na ndipo kiwanda cha mbolea cha Minjingu kikaamua kulinunua.
Nimemuita hata Toksi asikie kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haitavunja nyumba hata ya mtu mmoja hapa. Ingawa hatutavunja nyumba, lakini bado mnakaa kwenye ardhi ya mtu. Na huyu bwana anadaiwa afanye hicho tulichompa afanye. Hii ni serikali ya viwanda na huyu anataka kuanzisha kiwanda. Kwa hiyo machache yatafanyika. La kwanza, tutakuja na wapima. Nimeshateua mpima atakayesimamia kazi hii kutoka wizarani na wapima wa wilaya ya Ilala. Wapima wa serikali watakuja hapa kuangalia maendelezo yote yaliyopo katika kiwanja chenye hati ya TOSCI. Maendeleo yaliyopo, sio yanayokuja. Mkianzisha maendeleo mapya kesho tunavunja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo la kwanza nataka niwaombe wote tuwe walinzi. Kuanzia sasa asitokee mtu anaanza kuchimba msingi. Kwa utaalamu walionao wataalamu wa mipango miji na wapima, watatafuta saizi ya kila mtu anayotakiwa kumiliki kwenye nyumba yake hapa. Lakini humu humu ndani tutapata maeneo ya wazi ambayo tutamwachia huyu bwana na eneo la kiwanda aendelee kufanya shughuli yake. Kwa hiyo tutakuja kuwatambua waliopo, maana yake wanaoishi hapa, wenye misingi, wenye nyumba ambazo tulikuwa tumesitisha kwanza. Halafu awamu ya pili viongozi mtatusaidia, wale ambao wana haki ya kuwa na kiwanja hapa, walikuwa nacho kiwanja na wanastakabadhi, wameuziwa na mtu au wanastahili kuwepo hapa, tutapima. Maeneo mengine ya wazi ambayo yako kwenye makazi tutapima, halafu tutaamua kuwakaribisha wengine ili tupate pesa kidogo. Wako watu ambao watakuwa na karibu sana na eneo la kiwanda ambalo tunataka tumwachie, tunaweza tukafanya utaratibu tukawaondoa tukawapa maeneo mengine makubwa karibu na wenzao. Nyinyi mtawajibika kuchangia gharama. Hakuna ardhi Tanzania inatolewa bure. Ardhi ya Dar es Salaam ina thamani. Hata ukinunua kiwanja cha serikali huwa tunakuuzia kwa square mita, thamani yake inajulikana. Sasa tuache tupime, tujue kila mtu atamiliki kiasi gani, yani ukubwa wake. Halafu mimi na kamati yenu ile tutakubaliana gharama za kurudisha bei ya ile ardhi itakuwa ni shilingi ngapi kwa kila mmoja kulingana na size ya nyumba yake. Tumeelewana? Kila mtu atachangia, halafu mwisho wa yote kila mtu tunataka tummilikishe kwa hati ili nyinyi wote muwe walipa kodi. Kwa hiyo maneno yangu ni mafupi. Tushirikiane katika kulinda, kuhakikisha hakuna uvamizi. Najua nyumba zilizopo yako maeneo kwa vyovyote vile, hata kwenye upenyo upenyo tutapima viwanja vitakuwepo. Kwa hiyo msianze kuvamia. Yako maeneo tutawaondoa ondoa kidogo, watapendekeza waondoke kidogo, lakini tutawapa maeneo mengine ili mkae. Kuna maeneo ya wananchi, halafu pale jirani ya kiwanda pale tutapaacha ili jamaa endeleze. Na nimeshamshauri abadilishe matumizi ya kiwanda kile. Hatuwezi kuwa na kiwanda cha mbolea hapa. Watashirikiana na mkuu wa mkoa waanzishe industrial park. Watafanya industrial park hapa. Baada ya hapo, hizo fedha mtakazochanga nyinyi, gharama ya ardhi ile per square mita, hatutachukua serikali, tutampa huyu jamaa. Ndio fidia yake.
Kwa sababu serikali haitamfidia huyu bwana kwa niaba yenu. Ila hii ardhi sio mali ya serikali, ni ardhi ya huyu bwana. Tukikubaliana kama wenzenu wa Kigamboni wanavyouziwa na serikali ardhi ile ya serikali, tukikubaliana kwa square mita ardhi hii maana yake ni shilingi 1000, basi ukilipa hizo 3000 ujue haziji kwangu, tutafungua mfuko tutampa huyu bwana.
Ni maamuzi mazuri, manake najua lazima kwanza ni unajali binadamu na unajali watu ambao unataka kuishi nao na vizuri. Nafikiri ni jambo nzuri sana. Biashara na eneo tunaweza tukatafuta sehemu nyingine, lakini nao tutapata eneo na sisi tukafanya kazi nao, tutawa accommodate humu. Kwa hiyo tutaendelea wote na pengine wao watakuwa pia tunafanya nao kazi.
Kwa kweli wametujali sisi wanyonge, na pia tulikuwa tunaishi kwa wasiwasi, lakini waziri alivyoongea ni kimeeleweka kwa kila mtu. Kwa kweli tulikuwa tunaishi kwa pressure, lakini saa hizi tunajua nini kinaendelea. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu ametukumbuka si wanyonge, kama ahadi zake alizokuwa anaahidi kwenye kampeni hazikuwa ahadi hewa, lakini kweli ametimiza lile alikuwa anaahidi. Mungu ambariki.
Katikati ya sisi hapa kuna wengine ambao tunakaa kwenye kota ambao tulikuwa tuwafanya kazi wa Kibiriko, hicho kiwanda ambacho kilikuwa cha matofali yako. Sisi tunachozungumza ndio tunaomba tutendewe haki.